Sasa tunataka tuangalie, tujifunze habari ya sifa 10, lakini sio kama tutazungumza zote leo. Tutaangalia baadhi ya sifa zinazohusu mwanaume. Haleluya. Ya tunapozungumzia mwanaume hatuzungumzii tu jenda, tunazungumzia kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya huyu mtu. Na Mungu alipokusudia kuumba mwanaume alikusudia kumuumba mtu ambaye ni kiongozi. Kwa hiyo ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, lakini ukiangalia maana halisi ya neno mwanaume, mwanaume ni neno lenye maanisha kiongozi, au mwanaume inamaanisha msingi, mwanaume linamaanisha chanzo. Kwa hiyo tunaona mwanaume katika familia, yeye ndio chanzo au chimbuko la kila kitu, ndio msingi. Lakini mwanaume ndio kiongozi wa familia. Unaweza ukashangaa, unakuta saa nyingine unakuta mahali watu wanajadiliana, wanasema kama mchungaji wako ni mwanamke utamuita mama au baba? Eti ni mama wa kiroho, ni baba wa kiroho? Eh? Jenda anasimama kama mwanamke, lakini unapokuja katika swala la kiroho hiyo bado ni baba, sababu yeye ndio chanzo cha mafanikio yako, yeye ndio msingi wa maisha, mafanikio yako. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Waswahili wanasema mwanaume sio kuvaa suruali, kwa sababu hata wanawake wanavaa suruali. Kwa hiyo mwanaume ni ile nafasi ya ku take charge, ku take responsibilities. Wewe kuwa wa kuongoza familia yako katika mwelekeo mzuri. Sasa leo nataka nizungumzie sifa kadiri ambavyo muda unavyoenda, tuziangalia tunavyoelekea. Asema awe mwenye kumcha Mungu. Tunaangalia sifa ya mwanaume wa Kikristo. Duniani wana sifa zao, kwa wale ambao hawamwamini Mungu wana sifa zao, lakini sisi tunazungumzia sifa za mwanaume wa Kikristo. Kwa hiyo ni awe mwanaume, awe mtu ambaye anaheshimu nafasi ya Mungu katika maisha yake, ni mtu anayemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa ya kwanza kwa wewe kijana wa kiume ni kumcha Mungu. Na mara nyingi wanawaambia mabinti, unapotaka kuolewa usiangalie huyu ana gari gani, ana nini, au ana 6 pack, au ana 8 pack, au ana 10 pack, au ana cha kwanza mwambie, uomba Mungu akupe mwanaume ambaye ni mcha Mungu. Akiwa na Mungu kila kitu kitafanyaje? Kitapatikana. Kwa sababu haya maisha ambayo tunayo hapa duniani, ukisoma ile Yohana 10:10 anasema mimi nimekuja kisha wawe na maisha tele. Biblia inasema kwamba wayafurahie. We have to enjoy life, si ndio? Biblia ya Kiingereza inasema hivyo, to enjoy life. Kwa hiyo huwa naambia binti, unaweza ukapata mwanaume ambao unamtaka wewe ana 6 pack, lakini usienjoy life. Sababu huyu mtu sio mcha Mungu, hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaolewa na mtu huyu, maisha yako yakawa miserable, yakawa magumu. Kwa tunaangalia sifa ya mwanaume au ya kijana wa kiume, sifa ya kwanza lazima awe mcha Mungu. Awe? Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa mcha Mungu anajenga tabia au anakuwa na uwezo wa kuweza kujiongoza yeye mwenyewe. Kujiongoza yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu mtu huyu anatambua kwamba maisha yake yanamtegemea Mungu. Yanamtegemea Mungu. Kwa hiyo anajua maisha yake anamtegemea Mungu na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe.
Unasema Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 6 mstari wa 5. Nasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Huyu ni mwanaume ambaye anampenda Mungu. Maana yake nini? Anapenda ibada. Anapenda nini? Ibada. Huyu ni mtu ambaye anaishi maisha ya ibada, maana anaishi maisha ya maombi. Huyu ni mwanaume ambaye anakuwa na muda wa kuomba. Huyu ni mwanaume ambaye anakuwa na muda wa kusoma neno. Na katika values ambazo tunazisimamia hapa, moja ya values ni commitment ya time, kwamba we value time, tunathamini muda. Huyu mwanaume anayemcha Mungu atakuwa ni mwanaume mwadilifu, na mtu mwadilifu anafanya sawasawa na makubaliano. Akiambiwa saa 4 anafika saa 4. Akiambiwa hapa hakuna njia, yeye haruki, anatafuta pale palipoandikwa njia. Mwadilifu anafanya kile ambacho ameambiwa. Na mtu mwadilifu ni mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Hafanyi kwa mazoea, anafanya kwa sababu anapenda, kwa sababu Mungu yuko ndani, anafanya kwa sababu ya penzi. Tunasema anampenda Mungu kwa moyo wake wote. Na akiwa anampenda Mungu kwa moyo wake wote, atakuwa ni mtumishi. Automatically ukimpenda Mungu utamtumikia. Haleluya. Kwa hiyo tumeona sifa ya kwanza ya huyu mwanaume awe anafanyaje? Anamcha Mungu. Nikuulize swali leo. Wewe mwanaume ambaye uko mahali hapa, unamcha Mungu? Unakuwa na muda wa binafsi wa kusoma neno? Sababu kumbuka, wengine ambao hamjaoa, wewe hapa unaandaliwa kuwa baba. Siku moja utakuwa na mke na watoto. Kama hukujenga tabia ya maisha ya kusoma neno, kama hukujenga tabia ya maombi, siku ukiwa na mke na watoto utaomba? Kwa sababu unapokutana na changamoto, vile ambavyo una react ndivyo ambavyo maisha yako yalivyo. Mfano, umepata tatizo pap, mama we! Sio watu hivyo eh? Yaani tukitatizo, yani hasemi Mungu wala hakimbii kwenda kuomba, yani apata tatizo haraka kwa shangazi, haraka kwa baba. Hao ndio ambao umeona ni mategemeo kwako. Lakini mtu ambaye ni mcha Mungu anapopata tatizo, ya kwanza utasikia tuombe. Lakini haya hayatokei tu kwa bahati mbaya. Haya ni maisha ambayo umeyaishi toka huku nyuma. Hii ni tabia ambayo umeitengeneza toka huku nyuma. Kwa hiyo unapopata changamoto, ile reaction yako ya kwanza inatokea, unafanyaje? Kile ambacho unakifanya ndicho ambacho kiko ndani yako. Kiko ndani. Ndicho ambacho umekitengeneza katika miaka yako yote. Ndicho ambacho umekitengeneza katika miaka yako yote. Kwa hiyo usione mtu ukapata shida anakimbia kwa mamake mdogo, anakimbia kwa baba, hana muda wa kuomba. Unajua huyu ni maisha yake yote ndivyo alivyokuwa hivi. Tunataka tutengeneze kanisa lenye wanaume wa baba ambao wanajitambua, wa baba ambao ni wacha Mungu, wa baba ambao wanajua kwamba Mungu ndiyo tegemeo lao, wa baba ambao wanajua Mungu ndiyo nguzo yao, wa baba ambao wanaishi maisha ya maombi, wa baba ambao wanaishi maisha ya utumishi, ambao wanajua Mungu ndiyo kila kitu katika maisha yao. Lakini hawa wababa hawatokei tu, wanatengenezwa. Hiyo nguo uliyovaa haikutokea tu imenyooka ukaja kanisani imenyooka. Ulichukua muda ukafanyaje? Ukaipiga pasi, ukaiandaa. Haikutokea tu kwamba ilikuwa safi. Ulifanyaje? Uliifua. Na ndivyo sisi ambao tunatakiwa kila wakati lazima turudi kwenye neno la Mungu. Na wakati mwingine huo tuna tabia kufanyaje? Unavaa, ukishavaa unaenda kwenye kioo unajiangalia. Hapa iko vizuri, kola imekaa vizuri, si ndio?
Ndipo unafanya unatoka. Na kioo chetu neno la Mungu. Tunataka tuwe na wababa ambao wanamcha Mungu. Lakini tunawezaje kutengeneza kanisa la baba ambao wanamcha Mungu? Tunawezaje kutengeneza familia ya baba wanamcha Mungu? Ni kwa kuandaa vipindi kama hivi. Hivi vinatusaidia sisi kurudi kwenye neno la Mungu ambalo ni kioo chetu, kuangalia kola imekaaje, maisha yangu ya maombi yakoje, maisha yangu ya utumishi yakoje, maisha yangu ya mahusiano na watu wengine yakoje. Siyapimi kwa watu, ninayapima mimi na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje na mimi ninafanyaje kulingana na kile ambacho neno linasema. Haleluya. Kunasema sifa ya kwanza wa baba lazima awe mcha Mungu. Na kuwa mcha Mungu ni maamuzi. Lazima uamue. Haitokei tu. Lazima uamue, lazima uanze, lazima uchukue hatua. Lazima useme kuanzia leo ninaamua kuwa mcha Mungu. Unaanza kusoma neno. Hata kama ni dakika 5, unachukua Biblia unasoma dakika 5, dakika 10. Kesho utaongeza. Unasema nimeamua kuishi maisha ya kumpenda Mungu. Unakuwa na muda wako binafsi wa maombi. Na lengo ni kuwakusanya wababa ili tuweze kuwa na muda wa kama hivi kusoma pamoja, lakini pia muda wa kuomba. Kila baba aombe na mwenzake, kila baba amshirikishe baba mwenzake changamoto gani anayopitia katika maisha, ili tuweze kuwa na muda wa kuomba pamoja, kuzikabili changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia. Inaweza sio changamoto ya ndoa ikawa changamoto ya biashara. Inaweza sio changamoto ya biashara ikawa changamoto ya kazi. Isiyo changamoto ya kazi ikawa changamoto ya makuzi. Lakini tunapokutana hivi kama wanaume, tunapokaa tunaongea pamoja na tunashirikishana changamoto ambazo tunakutana nazo katika maeneo yetu mbalimbali ya kazi na tukaomba pamoja, inajenga maisha yetu ya imani. Kwa nini? Sababu kila mmoja anaanza kujua, pale nilisikia fulani alisema bwana alikuwa changamoto kama hii, lakini aliomba na alipoomba Mungu akajibu, lakini alifanya hivi na Mungu akafanya hivi, alifanya hivi na Mungu akafanya hivi. Unaona mwenzako alivyofanya, alivyopita kwenye ile changamoto na jinsi ambavyo alimtegemea Mungu na Mungu akamvusha. Haleluya. Sisi ni tofauti na baba ambao wako mtaani ambao wanajivunia masculine kwamba mimi ni mwanaume, anatembea kifua kiko wapi? Kiko mbele namna hii. Hizo ni nyama tuone kwenye sambusa zipo, lakini hapa kichwani na rohoni kuyuko nani? Tunataka wababa ambao watatoka mbele, atasema mimi nina Mungu. Mimi nina Mungu ambaye anaomba na mambo yanatokea. Lakini huyu baba hatokei tu, huyu baba anatengenezwa. Huyu baba anaandaliwa. Kuwa baba bora katika familia ni swala la maandalizi, linahitaji maandalizi. Na ndio maana tuko hapa tunakuandaa uwe baba bora. Na sifa moja tunasema lazima uamue kuwa mcha Mungu. Unasoma neno, unaomba. Haleluya. Hiyo sifa ya kwanza. Ya pili, awe baba aliyesimama katika imani, mwenye uwezo wa kuiongoza familia yake. Sasa mchungaji, mimi sijaoa. Ni kweli hujaoa, lakini utakwenda kuoa, si ndio? Kwa hiyo tunakuandaa spiritually, mentally, physically na emotionally. Unakutana na wababa wengine hapa ambao wameshaoa, wana share experience zao hapa, watakwambia experience zao katika ndoa zikoje, wanakwambia changamoto mbalimbali ambazo wamekutana nazo kwenye ndoa zikoje. Watakwambia changamoto ambazo wamekutana nazo katika kuisimamia familia. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 anasema hivi, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kwa hiyo kichwa cha kila mwanaume nani? Ni Kristo, sio pesa. Unajua kuna baba wengine anajiona mwenye thamani anapokuwa na hela nyingi kwenye akaunti, Ngoja nikwambie, wako watu wana hela nyingi kwenye akaunti na hawana amani, hawana furaha, na hata waoni thamani ya zile pesa ambazo ziko kule benki. Lakini wako wababa ambao hawana fedha lakini wana Kristo na wanafurahia maisha yao ya wokovu zaidi ya yule ambaye ana fedha. Sisemi kwamba fedha ni mbaya, lazima utafute fedha, lazima utafute fedha, maisha yanahitaji fedha. Lakini anasema mjue kichwa cha kila mwanaume ni nani? Ni Kristo. Maana yake anayekuongoza wewe ni nani? Kristo ndiyo akuongoze wewe. Kristo anafanyaje? Ndio akuongoze wewe, ufanye sawasawa na neno la Kristo, sio ufanye sawasawa na fedha ulionayo benki, sio sawasawa na shinikizo la mtu mwingine, ufanye sawasawa na agizo la Kristo. Anasema napenda uelewe kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, kama vile mume alivyo kichwa cha mkewe. Kwa hiyo ili umuongoze mke wako vizuri, lazima wewe uongozwe na nani? Na Kristo. Sio ile hierarchy ilivyo, anaanza Kristo, unafuata wewe, alafu anafuata mke wako, wanafuata watoto. Sasa wewe juu kama hamna anaye kuongoza, huku chini utaongozwaje? Hello? Kama wewe hakuna anaye kuongoza huku chini, nani atakayeongoza? Sasa mwanamke ambaye anamfuata mwanaume ambaye hana Mungu, wote watapotea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii familia kama Kristo sio kiongozi wao, hii familia siku moja itapotea. Inawezekana leo mkaona mnaenda vizuri, kesho mnaenda vizuri, lakini siku moja nakuhakikishia mtaingia kwenye shimo, kwa sababu kiongozi ambaye anaongoza ni kipofu. Ninasema Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Napenda uelewe kwamba Kristo ni kichwa cha kila mwanaume, kama vile mume alivyo kichwa cha mkewe, Mungu ni kichwa cha Kristo. Waefeso 5:23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hasa tunapozungumzia mwili, ndani ya mwili kuna mikono, kuna vidole, kuna nini, si ndio? Kwa hiyo tumeona kuna kichwa cha mwanaume ambacho ni Kristo, alafu kuna kichwa cha mwanamke ambaye nani? Ni mume, alafu mwili ambaye ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tunahitaji baba ambaye anaweza kusimama katika imani na mwenye uwezo wa kuongoza familia yake. La kwanza, anasimama katika imani vipi? Anampenda Mungu. Tumeona mwanzo kule. Naweza kusoma pia Mathayo 22 mstari wa 37 na kuendelea. Kwa asubuhi ya leo ni maombi yangu wewe uamue kuwa baba ambaye unasimamia maisha yako. Cha kwanza lazima usimamie imani. Usimamie nini? Imani. Je, watu wanapokuona wewe mtaani wanamuona Kristo? Kama unaona kuna watu hawakufuati, kama unaona kuna watu hawaulizii unaposali, anza kuweka mashaka mwenyewe binafsi katika maisha yako. Anza kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuweka mashaka katika maisha yako binafsi. Kanisa la kwanza, ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, waliongezeka kwa sababu watu walikuwa wakienda wakiwaambia habari za Yesu. Tunasoma habari za Yesu alipotoka, watu wakaenda kumwambia, twendeni mkaone aliyeniambia habari zini, habari zangu, si ndio? Wakaenda wakaambiana, twendeni, twendeni, twendeni. Kanisa likafanyaje? Likajaa. Leo mbona hatuendi kuwaambia watu? Maana yake tuna wababa ambao hawaisimamii imani. Hawasimamii imani.
Lakini tungekuwa na wababa ambao wanaisimamia imani, wababa ambao wanamjua Kristo, wababa ambao wanampenda Kristo. Hawa baba kila ibada ikiisha wanatoka nje, wanaambia mtu, njoo. Njoo nikwambie mtu ambaye amebadilisha maisha yangu. Mimi nilikuwa hivi, lakini baada ya kupokea Kristo, Kristo amebadilisha maisha yangu. Anaenda kwa huyu, njoo nikwambie mtu ambaye amebadilisha maisha yangu. Mimi baada ya kupokea Kristo, kazini kulikuwa na vita, lakini niliposimama katika maombi, Bwana akanitetea nikavuka. Akitoka anamwambia, mimi nilikuwa nafanya biashara, angalia, baada ya kupokea Kristo ameisimamia biashara yangu, leo nasonga mbele. Kila mmoja anaelezea ushuhuda wa kile ambacho Kristo amefanya. Kanisa linafanyaje? Linakuwa. Lakini leo tuna wababa ambao hawazungumzi habari ya Yesu. Kwa nini? Wana agenda za siri. Wana agenda za siri. Najua ni wakijua tu nimeokoka, hao biashara yangu ile haitafanikiwa, ule mpango wangu hautafanikiwa. Kwa hiyo hatuwaambii watu habari za Yesu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo. Tunahitaji tueneze kanisa lenye wababa ambao wanaweza kuisimamia imani. Kusimamia nini? Imani. Lakini pia baba uweze kusimamia familia yako. Leo tunatengeneza, leo tuna generation ya vijana ambao wanakimbilia mahusiano kwa watu wanaitwa mashangazi. Si mnasikia mashangazi? Kijana akwambia, maisha magumu, ametafuta shangazi langu bwana nitulie mimi. Kabisa. Hii ni aibu. Lakini sio aibu kwa watu ambao hawajaokoka, aibu kwa kanisa. Na leo hata makanisani tuna vijana ambao pia wanatunzwa na mashangazi ndani ya makanisa. Hawa mashangazi mpaka makanisani wapo. Kwa hiyo kijana ni mvivu, hataki kufanya kazi, hataki kujituma, na kwa sababu hana Mungu, hana imani, hamwamini Mungu, hawezi kufanya jambo lolote la kiimani kwamba nifanye jambo hili Mungu atanifanikisha. Yeye amekaa kimtego mtego. Anatafuta nani? Shangazi. Ili shangazi lifanyaje? Limlee. Hii ni aibu. Wapendwa katika Kristo, sisi ni vijana, ni wababa ambao Mungu anatuangalia sisi ndio kichwa cha nini? Cha familia. Kwa hiyo wajibu wa kichwa cha familia ni kuitunza familia. Baba lazima ubebe jukumu la kutunza familia yako. Mwanamke kama atakusaidia, atakusaidie. Lakini asilimia 80 kama sio 100 majukumu ufanyaje? Uyafanye. Kama mke wako anafanya kazi na wewe unafanya kazi, mwacha, mpe vile vitu vidogo vidogo, lakini jukumu zima la kutunza familia ni wajibu wako. Tusikwepe majukumu. Alafu mke akikuijia juu anasema, kwa sababu wewe ndio unanilisha, unanitawala. Sasa afanyeje? Umepoteza nafasi yako. Wanaambia wengine utatumwa ukaonje mboga jikoni alafu utarusha ngumi. Si umekaa tu hapo fanya, anakuambia, fulani, hebu nionjee mboga kama nimesahau niliweka chumvi au sikuweka. Unafanyaje? Si tena kuonja au unarusha ngumi? Yehoshafati. Unaenda yani baby jamani, unajibebisha mpumbavu mkubwa wewe. Kwa sababu umeacha jukumu lako la msingi. Amka asubuhi, toka, nenda katafute kibarua, nenda kalime, kachimbe mitaro, pata pesa, rudi, nenda kazibue vyoo, pata hela, rudi. Ataithamini ile pesa, ataona huyu ni mwanaume. Kwani nikwambie mwanamke, hata awe ana hela vipi, anamhitaji mwanaume. Kwa nini? Mwanaume ni kiongozi. Mwanamke anataka mwanaume kiongozi. Siku moja nilikutana na dada mmoja wakati niko Uingereza.
Nikamuuliza, mbona nimesikia umeachana na mume wako? Akasema, "Pastor, mimi kukaa na mwanaume ndani legelege mimi siwezi." Huwezi kwa nini? Hasa mwanaume ni legelege mno. Yaani okay anafanya, lakini nataka mwanaume ambaye akisema, yani hata mimi nafanyaje? Nastuka. Lakini nimekaa tu yani kila kitu kimwambia ndio. Kila kitu sasa mimi nataka mtu ambaye anaweza ka challenge mind yangu. Hey, mwanaume kila nitakachomwambia anasema ndio. Kila nitakachosema anasema ndio. Nimwambia hapana. Ambia pastor, nataka mwanaume ambaye akisema najua nataka mwanaume mwenye akiniambia, yani akisema kitu najua mwanaume amesema. Sasa mimi narudi nyumbani mwanaume hata kwanza hata wala mwanaume atakubadilisha balbu hawezi. Mwanamke anataka mwanaume kiongozi. Mwanaume kiongozi. Na sifa ya mwanaume kiongozi ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu. Maana yake huyu mwanaume kiongozi kama ni mcha Mungu, yote ambayo atakuwa anafanya, anaomba Mungu anasema naye, Mungu anamuonyesha. Anaomba Mungu anasema naye, Mungu anamuonyesha. Anaomba na anapata new ideas. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuta mwanaume kabisa ameenda kanisani na yeye anaambiwa haya, nyanyua simu yako, tunataka tuwe utapokea hela ya muujiza. Na ni mwanaume kabisa, una akili zako, umevaa suruali kabisa mwanaume, na wewe umesema unyanyua simu unataka upokee hela ya muujiza. Kweli wewe una akili? Na unasema simu yangu, simu yangu, kuanzia sasa pokea hela. Kweli una akili? Ah, jamani. Naambiaga wanaume, ukiingia kanisani usiache akili nje, ingia nazo ndani. Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia ambayo ilisema Mungu ataachilia muujiza wa hela, haipo. Na miujiza yote ambayo ilifanyika kwenye Biblia kulikuwa na chanzo ambacho kilikuwepo. Nenda kwa yule mwanamke ambaye yule mwanamke alikuwa wa mafuta. Yale mafuta alipoambiwa kalete nini? Vyombo, si ndio? Na aliulizwa una nini? Akasema na mafuta kidogo. Na alipoambiwa una mafuta kidogo, akaambiwa kalete vyombo. Alipoleta vyombo, alipomaliza aliambiwaje? Akayauze yale mafuta apate nini? Kwa nini asiambiwe sasa haya mafuta badilika kuwa hela? Hello? Go and read your Bible. Nenda kasome Biblia yako. Nenda Agano Jipya, angalia Yesu anakuta wale wana samaki na mikate, si ndio? Alileta akaambiwa una nini? Wakaambiwa tu, akaambiwa wakushanisha watu hapo, wakasema watu ni wengi tunaona kidogo. Akaambiwa una nini? Tuna mikate na visamaki viwili, si ndio? Akaambiwa wekeni hapo. Akaomba. Na walipokuwa wakigawa ndipo ambapo Mungu alikuwa akifanyaje? Akifanya. Mungu unapochukua hatua ya imani ya kufanya, yeye ndipo ambapo anajidhihirisha. Nipe sema kingine Biblia yako mengi. Hakuna hata siku moja ambapo tuliambiwa kwamba watu waliambiwa wakae wapokee miujiza, wakiri miujiza itokee. Hamna. Waliambiwa wakafanye kazi. Waliambiwa wakafanye kazi. Lakini leo wachungaji tumetengeneza kanisa la watu wavivu na asilimia kubwa wanaume ambao hawafanyi kazi, ambao tumewaaminisha kwamba wakikaa kanisani wanaomba 24/7 ndipo Mungu atahusika na maisha yao. Tume create migogoro mikubwa katika ndoa kwa sababu ya wanaume wavivu, wazembe, wasiojitambua kwa so called kwamba wanaombea huduma. Mwanaume njoo kanisani, omba nusu saa, lisali moja, nenda kafanye kazi. Hello?
Lazima uwe na uwezo wa kuitunza familia yako. Unaitunzaje? Lazima ufanye kazi. Leo tumetengeneza kanisa ambalo watu wanaamini kwamba kazi ambayo ukitaka kufanya ambayo ni pesa ya haraka kuwa mchungaji. Ndivyo tumeaminisha jamii kwamba kazi ya rahisi ambayo unaweza kufanya, na wanaume wengi wanafikiria kwamba ameshindwa kufanya jambo sasa mimi naamua kuwa mchungaji. Kwa sababu gani? Kuna hela ya haraka haraka. Matokeo yake unakuwa mchungaji, unaanza kuwaambia watu watoe, watu wakakope. Nionyeshe andiko hata moja ambayo mtu kwenye Biblia aliambiwa akakope ili ajamtolee Mungu ambariki. Kama Mungu haja provide provision ya wewe kutoa, usitoe, usikope. Akitaka utoe, yeye ata provide. Anania na Safira walikuwa na kiwanja, wakaenda wakafanyaje? Wakauza. Hawakwenda kukopa, walikwenda wakauza. Kama una kitu umeamua kuuza, sawa. Lakini leo tunawaambia watu, nenda kakope, kafanya hivi, njoo mtolee Bwana, Bwana atakubariki. Wewe acha wizi mchungaji, fanya kazi. Kwa sababu tumetengeneza jamii ambayo inaona kwamba uchungaji ndio kitu rahisi mno. Kwamba nimeshindwa kufanya biashara, nimeshindwa kufanya kazi, sasa kitu ambacho naweza kufanya na familia yangu ikaenda niwe nani? Niwe mchungaji. Umeshindwa kuhudumia familia yako, utaweza kuhudumia familia ya Mungu? Nauliza, umeshindwa kuhudumia familia yako, utaweza kuhudumia familia ya Mungu? Utaweza kuhudumia kanisa? Na matokeo yake wewe mchungaji unakuwa chanzo cha migogoro katika familia ndani ya kanisa lako. Tunataka awe ni mtu ambaye anaweza kusimamia nini? Imani. Tunataka mwanaume mwenye heshima na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anazungumzia, anasema mwanaume awe na heshima na huruma. Na anazungumzia, anarudi katika upande wa nini? Wa ndoa. Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Unawezaje kuishi na mke kwa akili wakati wewe mwenyewe huna hata maarifa? Na hapa haikusema uishi kwa mke wako kwa maombi. Uishi naye kwa nini? Kwa akili, knowledge and understanding. Lazima uwe na ufahamu, ujue mahitaji ya mke wako, ujue udhaifu wa mke wako, ujue. Kwa hiyo unapofahamu hivi vitu kwamba huyu ni mke wangu, ana udhaifu huu, ana mahitaji haya, ana tabia hizi, alafu wewe unaishi naye accordingly. Hello? Ukijua mke wako ni mchoyo, basi tafuta jinsi ya kuishi naye hivyo na uchoyo wake. Ukijua mke wako ni mvivu, ishi naye hivyo hivyo. Ukijua mke wako ni mchafu, ishi naye kwa akili. Mimi nakumbuka miaka hiyo nilikuwa na akili, bado nilikuwa na akili. Baadaye pia baba na mama walikuwa wanaongea wenyewe. Baba yetu anavyosema, na hata mama mwenyewe amekuwa akihiri kwamba alivyoolewa alikuwa hajui kupika baadhi ya vyakula. Kwa hiyo baba alikuwa akiwa amealika rafiki zake kuja nyumbani kwa ajili ya chakula, alikuwa anarudi mapema, anakuja anapika. Nafanyaje? Anapika chakula, anaandaa chakula vizuri kabisa na mke wake pale. Akishamaliza anaondoka, anafuata rafiki zake, wanakuja wanakula. Sifa anapewa nani?
Sifa anapewa nani? Anapewa mke wake. Kwa hiyo ameishi kwa akili na nani? Na mke wake, kwamba mke wangu eneo hili la kupika sio mzuri. Hataki kumwaibisha mke wake. Ana huruma, hataki mke wake afedheheke, afanani? Afedheheke. Kwa sababu anajua ni kiumbe dhaifu, anajua udhaifu wa mke wangu kwenye kupika hapa bado hapajakaa nini? Hapajakaa sawa. Sio wewe unajua mke wako ni mchafu, alafu unakuja na wageni nyumbani kwako. Sasa baada ya kurudi na kuandaa mazingira pale nyumbani vizuri, wewe unasubiri wageni wanafika, hapo unaanza kusema hili mwanamke ni chafu sana hili, angalia. Wewe mwanamke angalia hizi nepi. Unamfedhehesha mke wako. Anasema ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 4, tumeona mwenye kuinua familia yake, nishazungumzia. Anajitegemea kwa kimawazo na mali. Nimesema mwanaume lazima awe ana nini? Anatafuta pesa, si ndio? Kuna wanaume ambao pamoja na umri wa kuoa bado anategemea baba, mama, dada, kaka, mahitaji yake na pia hata mawazo afanye nini. Hiyo ni kweli. Mwanaume tunahitaji ujitegemee, si ndio? Biblia inasema kwa maana hii mwanaume atamwacha baba yake na mamaye, ataambatana na mkewe. Hapa ina maana anaweza kumtunza mkewe na familia pamoja na kumwezesha. Atawaacha. Kuwaacha sio physically tu, hata mentally. Baba unanisikia huko, uambe upo. Hemu badilika. Acha tabia ya kila kitu unaenda kwa mama kushtaki, mke wangu kafanya hivi. Anza kujitegemea kimaamuzi ya kiakili. Leo tuna wababa wengi huko mtaani, huko makanisani ambao bado ni tegemezi. Jambo dogo kidogo amekimbia kwa baba yake, jambo kidogo kidogo kwa mama yake. Anza kujitegemea kiakili. Fanya maamuzi ambayo unaona haya yatajenga na kuimarisha familia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na kanisa la baba ambao wanaweza kujitegemea kwa mawazo na mali. Tumesema uidumie familia yake. Haleluya. Nafikiri kwa leo haya inatosha, mengine tuendelee wiki kipindi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamalizia, lengo na kusudi la kuwa na hii men's breakfast ambayo tunaifanya mara moja kwa mwezi ni kwa sababu ya kutengeneza familia ya wanaume, familia ya wababa ambao wanajitambua, wanamcha Mungu. Haleluya. Sisi ndio kichwa. Kanisa ili liweze kufanikiwa katika mipango yake linahitaji wababa ambao wanamcha Mungu. Haleluya. Unajua ni aibu sana na ni kitu ambacho huwa naomba Mungu siku zote, Mungu anisaidie. Mimi natamani kuona ninazungukwa na wababa ambao watakuja na mawazo. Wananiambia mchungaji, kwa nini tusifanye hivi? Tusifanye hivi. Lakini unakuta kanisani wababa hao hawapo. Sio kwamba wachungaji wengi wanapenda kuwa karibu na wamama. Ni kwa sababu wamama ndio wanapatikana, wababa hawapatikani. Lakini wababa hata wanaopatikana haji na mawazo, hakwambii. Sikiza. Wewe baba, kuwa faida kwa mchungaji wako, kuwa karibu na mchungaji wako. Kuwa karibu na nani? Na mchungaji wako, msaidie mawazo, mshauri, kuwa mtu wake wa karibu. Kwa sababu wewe ndio kichwa. Amesema kichwa cha kanisa nani? Ni Kristo, si ndio? Kwa hiyo wewe baba, simama pamoja na mchungaji wako kwenye kazi ambayo Mungu amemuitia. Wewe kauliza wachungaji kama atakwambia anafurahia kuwa ana wasaidizi wanawake. Lakini ndio wanaopatikana, baba wako wapi? Hawapatikani.
Wababa hawaombi, wababa hawasomi neno. Lakini naamini wachungaji wengi wanatamani kuzungukwa na wababa ambao ni think tank, ambao watakuja na maendeleo, watakuja na mawazo, watakuja na idea mbalimbali. Na mchungaji, hili eneo hapa tuanzie mradi fulani huu, tutapataje pesa hivi? Hivi ndivyo ambavyo wachungaji wanataka watu wa hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitamkaribisha Pastor Kenneth ataongoza maombi kwa ajili ya hiki ambacho tumejifunza ili kiweze kuingia ndani yetu, lakini pia tutakuwa na maombi ya kila mmoja mmoja, watu wawili wawili, kila mmoja ataomba juu ya mwenzake ya ile changamoto ambayo anapitia. Baada ya hapo tutakuwa na muda wa kunywa chai, na hapo tunakuwa na muda wa kubadilishana mawazo, kujadiliana, kushare idea mbalimbali, changamoto ambazo tunazipitia, na mpaka saa 5 tutakuwa tumemaliza kipindi chetu. Haleluya. Karibu Pastor.